Mungu anaiona imani. Namba 2, Mungu anauona moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba mlango wa 6:21 ya kwamba mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakuwa hapo. Tuko pamoja? Mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inawasilisha moyo wako mbele za Mungu. Namba 3, sadaka inakutetea.
Mm.
Sadaka ina sauti, inakutetea.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Inakutetea kukupatia haki zako ambazo hujapokea.
Mm.
Namba 4, nimekuambia imebeba mambo manne.
Mm.
La nne, sadaka inasimama mbele za Mungu ikimkumbusha Mungu, inamkumbushaga Mungu ya kwamba kuna kitu anastahili kutendewa hajatendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sadaka unapoiangalia imebeba vitu vinne. Namba 1, Mungu anaiona imani. Namba 2, Mungu anauona moyo. Namba 3, inasema nini?
Inakutetea.
Inakutetea. Namba 4, inamkumbusha Mungu. Inamkumbusha Mungu nini? Kazi yake ni kumkumbusha Mungu kile ulistahili kupata hujapata.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wacha nikwambie, sadaka si mchango. Sadaka ni jambo la kiroho. Kila madhabahu unaiona, iwe ni madhabahu ya nuru ama ya giza, lazima ifanye kazi na sadaka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narejelea, iwe ni madhabahu, sadaka ni jambo la kiroho, linafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Tuko pamoja? Na wacha nikwambie kitu kimoja. Wana wa Mungu ili jambo hawajalibeba kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa giza yani kuna kitu wamekiweka mbele kuliko vitu vyote, utoaji wa sadaka.
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Wanafaulu si kwa sababu wana Mungu anaweza, wamezitambua kanuni za utoaji wa sadaka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja kidogo nikulete. Unajua shetani anajua kitu kimoja, hata siku moja Mungu hataenda kinyume cha neno lake.
Mm.
Na ndiposa shetani alikuwa na uhakika Mungu hatawahi kuokoa wanadamu.
Mm.
Na kama kuna jinsi ya kumwokoa mwanadamu, lazima kuwe na sadaka.
Mm.
Lazima Mungu atoe sadaka, ndio iko na uwezo ya kumkomboa mwanadamu. Wakati wa Agano la Kale, sadaka ilikuwa za wanyama, ilikuwa haiondoi dhambi, inafunika dhambi. Mtu akikosa anatoa mnyama, dhambi zake zinafunikwa, lakini haiondoi dhambi.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Biblia inasema siku moja pale mbinguni, Yohana akiwa katika maono akaangalia, amepelekwa na Bwana aende akayaone maono. Wakati maono yanapoendelea, Biblia inasema ya kwamba Yohana akamuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana akawa pale, malaika wamejaa, wazee 24 wamejaa, mashahidi wamejaa, wenye uhai wamejaa, mbingu imejaa.
Mm.
Malaika mmoja akahubiri na nguvu, nani aliye na uwezo wa kukifungua hichi kitabu? Haleluya.
Amen.
Nani aliye na uwezo wa kukifungua hichi kitabu?
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema palikuwa na kimya, na Biblia inasema hata malaika hawakuthubutu kukiangalia, wote wakaelekeza nyuso zao, wakawa wanachungulia.
Ole wetu tumekwisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wetu tumekwisha.
Tumekwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akasikia sauti inamwambia Yohana, usiseme mumekwisha, yuko mwana kondoo ameketi kwenye kile kiti azichukuae dhambi za ulimwengu, aliye na uweza wa kukifungua hicho kitabu na kuvunja mihuri zake. Kama ni mimi niwe ningeshangilia yeah! Kwa ajili ya ukombozi. Haleluya!
Amen.
Akaambiwa yuko mmoja. Yesu akafanywa na Mungu kuwa kama sadaka ya kondoo, mwana kondoo azichukuae dhambi za dunia, dhambi za ulimwengu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Mungu atoe sadaka,
Mm.
maana Mungu hawezi. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia shetani, sitoe sadaka na nitakomboa watu wangu, utafanya nini?
Mm.
Maana alikuwa na power yote. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu Mungu anasema sitaenda kinyume cha neno langu, na shetani anajua Mungu analiheshimu neno lake kupita chochote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatoka kama sadaka, sadaka isiyo na mawaa, sadaka yenye thamani. Ndiposa sasa tuna uono, tuna ukombozi, tuna baraka, tuna faraja, tuna kurehemiwa. Kama wewe ni mwana faraja, shauri yeye. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, tuko hapa ama umebebwa tena? Rudi hapa in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kama sadaka ina mambo manne, tuone kazi ya sadaka. Kitabu cha Zaburi 20. Bwana asifiwe. Zaburi 20. Tunasoma mistari miwili, 3 na 4. Inasema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kila sadaka unayoitoa haipotei.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikakutetea, kuwa mtoaji wa sadaka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi siongee sadaka ile tunatoa Jumapili. Naongea kupandia chochote. Hata mtumishi asimame hapa akwambie simama na kutabirie, matabiri yale yapokee, yashike na sadaka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu semeni amen. Mnamwacha mtu wangu peke yake. Ninyi watu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Bwana azikubali, azitakabali, yani azikubali sadaka zako, azikumbuke. Anazikumbuka sadaka wakati gani? Sadaka inakupatia uwezo wa kumiliki. Kabla hujafungua biashara, usifungue kiolelaolela, nenda ukaipandie sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Usifungue biashara. Wacha nikwambie, hatutashindwa na maarifa na watu wa giza.
Mm.
Hawafunguaji sadaka zao, hawafunguaji biashara zao kienyeji.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kifika wameasha ubani, mshumaa, udi na kila kitu, marashi ya kunukia. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wanakanyagana pale. Ile sadaka ndio inapeleka watu. Bila sadaka watu hawaendi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachosukuma watu ni sadaka.
Mm.
Ushawahi kwenda Nairobi? Ukifika Mtito Andei, hata kama ulikula kwako vizuri, unajikuta njaa nyingine sijui imetokea wapi. Lazima ukaingie basi ikisimama Coast Bus, na wewe ndio huyo tena unaingia, nipatie chipsi na kuku. Hujui kwa nini? Ni sadaka inakusukuma. Haleluya!
Wangapi washaifanya hivyo? Ama wewe nyinyi ni kumbe pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ulitoka umejiami, unaenda safari, umekula mkate, mayai, siagi, Bwana Yesu asifiwe. Makoronya, lakini ngoja utoke tu Mombasa ufike Mtito, na basi zote zinasimamaga pale, maana dereva na tango yako wanakula bure. Wewe unasikia tu kanja kingine, unasikia tu, alafu unapita unasikia hiyo chips inanukia design hujawahi nukia. Haleluya. Hako kakuku kikiangalia kinakwambia si unikule tu wewe, si unikule, si unikule tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaingia kwenye mfuko, unaingia kwenye simu, unagofya gofya. Chwa! Sema nguvu ya sadaka.
Nguvu ya sadaka.
Sema nguvu ya sadaka.
Nguvu ya sadaka.
Ukiwa mtu ambaye utaelewa vita vya kiroho havipigani na maombi matupu, maombi pamoja na sadaka.
Amen.
Unakuta mtu ametoka fasting, kweli umefast 7 days na maji kavu, lakini fast yako lazima uiandamanishe na sadaka. Kuja umwambie pastor, nimekuwa fasting ya 7 days, nimekuwa nikiombea biashara, nimekuwa nikiombea mume wangu, nimekuwa nikiombea watoto wangu. Sasa baada ya 7 days nimeleta sadaka. Anakuambia basi pokea kile ulichokiombea. Anaachilia tu. Ukikuta vitu vinatendeka, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu uzima wako, fanya kama wewe umejaa uzima tele tele. Haleluya. Number 4. Number 4 inasema hivi, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Akujalie haja, yani wacha nikwambie, moyo wako unatamani vitu vingi, lakini inakuwa kama ndoto. Kuna key, kuna key, kuna key. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna ndoto zingine ukiota uko kwenye shamba, hilo shamba limezaa machungwa mengi, uko katikati, unaamka mtoto wa Mungu unachukua, na jana niliota ndoto. Chukua sadaka, nenda ukapande, maono yanapandiwaga. Haleluya. Tunaachilia vitu, miujiza tunaiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Akupatie haja nini?
Ya moyo wako.
Kanisa, haja nini?
Ya moyo wako.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akupatie haja ya moyo wako. Moyo wako unataka nini? Kwenye ndoa unapitia vita vigumu. Hakuna haja ya kwenda maombi ya 3 days come. Ingia maombi pamoja na sadaka ya kuyasindikiza mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo umekuwa ukimwomba Mungu kwa miaka mingi, lakini ni kitu kimoja tu umekuwa ukiacha. Na ndiposa nimekuambia wale wana wa giza, kama kuna msingi wameujenga, ndiposa unafika pale katika kitabu kile cha Mhubiri nasema nimeliona jambo moja katika baa ya kwamba wana wa watumwa wanakwenda na magari, wana wa ufalme wanakwenda kwa miguu. Unajua kwa nini? Watumwa ni akina nani? Ni watu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda na magari. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka mpya wao ndio wanachukua, ambazo zinatakana zipakiwe kwenye milango ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akikupatia kutoka kile unatamani. Mungu unamwambia Mungu ni matamanio yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina nguvu ya kukutetea. Sema sadaka inaweza kunitetea.
Sadaka inaweza.
Fungua nami kitabu cha Bwana asifiwe kanisa. Watu wa uzima tele tele mumo.
Tuko.
Kama muko, hebu tuishi kama lile jina ambalo tumepangwa.
Msitu wake. Bwana asifiwe. Matendo 10 mstari 1 wa 4 inasema, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kwa Mungu, zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu, si mbele. Hakuwa anazipeleka mbinguni, anachukua ngazi anapanda. Alikuwa anatoa sadaka zake. Tena huyu Kornelio, Bwana Yesu asifiwe, hakuwa mlokole, alikuwa ni mtu tu, yani amefurahia kufanya mapenzi mema.
Amen.
Yani hii inaonyesha Mungu hana upendeleo kwa kila mtu yoyote atakayetenda mapenzi yake ataonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa walipojaa Roho Mtakatifu, au Petro akasema, kweli Mungu hana upendeleo kwa kila taifa. Mtu atakapojinyenyekeza Mungu atamuinua. Angalia hao wamejazwa na Roho na hata sijawapatia toba. Je, ni nani atawazuia wasibatizwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa moyo wake ulijaa matendo. Siku moja ameketi saa 9, akaona malaika amekuja. Malaika ameleta ripoti. Alipomwona akaogopa, akamwambia Kornelio, usiogope, ni kwa sababu sala zako na sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho, zinamwambia Mungu kuna kitu hujapata kwa kadiri ya haja ya moyo wako.
Mm.
Moyo wako unampenda Mungu, lakini njia hauijui. Sasa anakutumia nabii anaitwa Petro aje akuoneshe njia. Haleluya!
Amen.
Unajua kuna wakati unapenda tu Mungu lakini njia huijui.
Mm.
Sasa Petro alikuwa pale katika nyumba moja, alikuwa pia kwenye sauti, kaonyeshwa maono, kaanza kubishana na Mungu, siwezi chinja. Mungu anamwambia vile nilivyovitakasa usianze maswali. Kuna watu wanakuja hapo, fuatana nao. Kuna mtu ambaye kilio kimejaa, sauti imejaa hapa mbinguni, kuna kitu hajapata. Na tulipomwangalia kwenye madaftari hatujaona jina lake kwenye kitabu cha uzima milele. Tukasema huyo akifa, hata kama ametenda mazuri anaenda kuzimu, lakini kwa yale matendo yake yamefika mbinguni, ile sadaka yake imefika mbinguni, yale maombi yake yamefika mbinguni. Nimekosa amani kama Mungu, inabidi nitumane.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Mungu akatumana.
Mm.
Petro alipofika kazi ilikuwa rahisi. Unajua, acha nikwambie, watu wakibarikiwa kazi ni rahisi kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka inakutetea, inafanya maandamano heaven. Kuna kitu hujapata, inafanya maandamano, lazima apewe haki yake.
Mm. Mm.
Si ndio anasema atakujalia kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sikia, shetani usimuone. Shetani ni mjanja sana. Amenichafua akatia akili chafu ndani ya watu kuhusu sadaka.
Mm.
Akijua ya kwamba watu wakijua hivyo basi hawatakuwa watoaji, na nitaendelea kuwafinyilia katika ugumu wa kimaisha, hawatapenda.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Huwezi penda. Bwana Yesu asifiwe. Acha nifundishe kitu. Unaiona hii madhabahu? Hii madhabahu iko hapa kwa ajili ya kukutetea, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kuinua promotion katika kazi yako, katika Hii madhabahu kazi yake ni kukutetea.
Mm.
Lakini kuna kitu kimoja, unaweza kuwa mshirika hapa na hii madhabahu haiwezi kukutetea. Kwa nini? Haujajiconnect, haujajiunganisha. Kuna kuunganisha. Naiona simu yangu hii, hata kama ni ya pesa ngapi, kama sitaingiza chaja nikaiconnect, haitanifaa. Kweli uongo?
Kweli.
Kweli uongo? Hivyo lazima kama unataka hii madhabahu ianze. Hata wakati mwingi tumekuwa na shida, wana wa Mungu wamekosa kuwa na utulivu katika nyumba ya Bwana, hadi wanaenda kutafuta miujiza. Wacha nikwambie, hapa kuna kila muujiza, maana ni Yesu, ni Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe ndiye ameketi katika madhabahu haya. Haleluya! Na Yesu hajawahi kupungukiwa na muujiza. Ni sheria tu wewe umepishana nazo. Kumfahamu Mungu. Ayubu asema mjue sana Mungu ndipo mema itakapokujia. Jina la Bwana libarikiwe. Mema haiwezi kuja kama hatumjui Mungu. Kumjua Mungu si vile tu nina worship na hisi. Kumjua Mungu ndiposa Yakobo anakuambia nionyeshe imani yako nami nikuonyeshe imani iliyo na matendo. Imani isiyo na matendo haizai. Ni Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mwili usio na roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi. Sadaka inakutetea. Namba 3, sadaka inamkumbusha Mungu. Watu wengi, kuna neno hapa, hebu ngoja nikusomee. Fungua nami kitabu cha Isaya. Isaya 62. Tuko pamoja? Kanisa tuko? Semeni kwa sauti tuko. Mimi napenda watu wa kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 62 mstari wa 6. Sikia. Anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatalala mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi ni haki yako, na Mungu amesema tusije tukamwacha akawa kimya mpaka atakapotimiza utukufu wake juu ya maisha yetu. Sasa hapa anatuambia ya kwamba nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Bwana Yesu asifiwe. Si kumkumbusha tu kwa sauti, kumkumbusha. Nimekuambia sadaka inaashirisha vitu vingapi? 4. Mungu anaiona imani. Namba 2, Mungu anaona moyo. Namba 3, Mungu inampigia kelele. Namba 4, inamkumbusha. Imani anaiona vipi? Imani anaiona vipi? Siku moja Mungu alitaka kuiona imani ya Ibrahimu. Mungu ana, Biblia inasema katika Yeremia 29:11, na yajua mawazo ninaowazia si ya mabaya, ni mazuri kukupa matumaini. Lakini Mungu hata kama anakuwazia, wakati mwingine anaangalia, huyu nikimbariki anaweza kukaa kanisani, ama nikimbariki ndo ameondoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema hata Ibrahimu simwamini, lakini nataka nimjaribu nione kama anaweza kuwa mwaminifu ili nimkabidhi mambo makubwa. Akawa amelala usiku, Bwana akamtembelea Abraham, yes, nimekuja kwako, najua kuna mtoto ulimgoja miaka mingi sana. Huyo mtoto ulingoja mpaka mkafa moyo, na huyu mtoto ni yule umpendaye sana. Kesho asubuhi rauka uende mpaka Mount Moria ukalitolee sadaka hichi ulichopenda sana.
Bwana asifiwe. Biblia inasema Abrahamu akaamka kabla ya mapambazuko, akaanza safari. Na Biblia inasema safari ilikuwa ya siku tatu. Mungu aliweka siku tatu, iwapo atabadilisha nia siku ya kwanza arudi, iwapo atabadilisha nia siku ya pili arudi, iwapo atabadilisha nia siku ya tatu bado arudi. Na maandiko anasema siku ya tatu akainua macho akapona mpaka ibada. Akaambia vijana, ningojeni, tunakwenda kufanya ibada. Wakatoka wawili na Isaka. Isaka akamuuliza, je, baba, moto upo? Kisu kipo? Wapi sadaka? Abrahamu akamwambia sadaka anaijua kwenye moyo wake, akamwambia Bwana atajitolea. Wakaenda. Mungu anataka kuona trust ya Ibrahimu, anataka kuona trust. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaenda akafika Mount Moria, wakiwa na kijana wake, wakapanga mawe, wakapanga kuni, wakafanya kazi karibu siku nzima. Ilipofika jioni, akamwambia mwanaye, mwanangu, naomba tu ukubaliane vile tumekubaliana na Mungu. Lakini Biblia inasema ndani yake anaongea, hata nikimtoa huyu nikimuua, najua ana uwezo wa kumfufua tena, kwa maana aliniahidi.
Mm.
Oh, haleluya! Wakati alipoinua tu kisu kuchinja, Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, hey, usiguse huyo mtoto. Nilikuwa natafuta kuona kama unaweza ukanizuia, na sababu hukunizuia, kuanzia leo naweka covenant na wewe, ili agano langu kuanzia leo utakuwa baba wa mataifa yote, wewe utakuwa mbarikiwa, wewe utafanikiwa na uzao wako wa kwanza, wa pili, hata watatu. Akajitengenezea jina. Ambia mtu, Mungu akikupa cheo hakuna kukushusha.
Mungu akikupa cheo hakuna kushusha.
Asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, Mungu akikupatia cheo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kukushusha. Ndiposa anasema ule mlango nimefungua hakuna wa kufunga.
Mm.
Kuna milango mingi ambayo ni yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukijua siri ya sadaka, tutakanyaga maeneo hatujakanyaga.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie. Mstari wa 7. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kiume, kwa mkono wake wenye nguvu, hakika sitawapa adui zako nafasi nafaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Sadaka inakutetea. Kuna vitu adui hawezi akashika. Haleluya. Kuna vitu hawawezi wakashika. Wakikuloga hawakuoni kwenye vioo vyako. Maana sadaka inasema huyu amechochea madhabahu, madhabahu yake lazima ni mkinge, madhabahu yake ndio irithi yake. Yuko ako connected huyu kila wakati. Hey! Kwa connected si kuja tu church, ni kujiunganisha na hiyo madhabahu.
Mm. Mhm.
Na baba wa madhabahu yuko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kujiunganisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nimalizie na ushuhuda mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona mambo ya ajabu sana kanisani. Niliwahi kufundisha somo hili na nikafundisha nikasema watu wajiunganishe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja ametaka kwenda US zaidi ya 20 years.
Anang'ang'ana mpaka siku moja tuliomba na yeye kabisa, mke wangu ile shehe, mpaka nikaletewa mtu kama vile naona TV, nikaambiwa huyu atampatia bank statement aende. Akaenda akaanza kusomewa na yule mtu, wewe ungekuwa umeenda ng'ambo. Hata alipopata hakwenda. Miaka 20 ameng'ang'ana na hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu alikuwa anafanya kazi, alikuwa mwalimu, akachukua deni. Deni alichukua ni 500,000. Tuko pamoja?
Amen.
Ile 500,000 akawa yuko kazini anakatwa kila mwezi, kazi ikaisha. Kazi ilipoisha deni hajamaliza. Alikuwa amelipa deni limebaki 100,000.